Sunna ziko nyingi, kuna zile abuadhu na kuna zile sunani. Abuadhu ni zile sunna kubwa, na sunani kuna zile sunna ndogo ndogo. Mfano wa sunna kubwa ni tahiyatu ya kwanza kwenye swala yenye tahiyatu mbili, ile tahiyatu ya kwanza ile, au tuseme kwenye rakaa ya pili pale, si tunakaa tahiyatu ile, tahiyatu ile ni sunna kubwa. Lakini pia kuna kumswalia Mtume pale, pia naye ni sunna kubwa hiyo. Lakini kwenye kunuti, kile kisimamo cha kunuti chenyewe ni sunna, na hiyo kunuti yenyewe pia naye ni sunna, na kumswalia Mtume kwenye kunuti nayo ni sunna, na kuwatakia ali wa Mtume pia naye ni sunna. Basi ukienda kule mwisho wa swala kule kwenye tahiyatu ya mwisho kule kuna kuwatakia ali wa Mtume, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Hiyo ala ali Muhammad pia nayo ni sunna kwenye tahiyatu ya mwisho. Sunna hizi zote zinatakiwa zitimie. Alafu kuna hizi sunna ndogo ndogo ambazo watu wengi tunaziacha. Mojawapo ni kufunga mikono hivi. Wengine wanafunga hapa, wengine wanafunga hapa, mwingine anaachia mikono kabisa, anaswali kwa amenyosha mikono. Hapa tunakwenda na uelewa na madhehebu. Kuna madhehebu haya wenyewe wananyosha mikono kama vile Ibadhi, Shia, wao wananyosha mikono hivi. Lakini ukija Ansaru Sunna, wao wanafunga hapa, wanakaa kama msalaba hivi. Haya, ukija Mashafiia wenyewe wanafungia kwa hapa chini ya kifua hapa, juu ya kitovu, kitovu juu yake, kifua chini yake, katikati hapa. Hiyo ndio sunna. Lakini pia hapa kwenye kufunga hivi, kuna wengine wanashika hivi, kuna mwingine anashika hapa hivi, kuna mwingine anashika hapa hivi. Kilichokuwa sunna ni kipi? Mbona watu kama tunavurugana vurugana tu? Kilichokuwa sunna ni kushika hii kui hii hapa hapa kwenye hiki kifundo hiki, ndio unakishika hivi. Hiyo ndio sunna. Na vidole vyako viwili hivi vinanyokea hapa, hiki kimoja kinashika chini, gumba hiki kinashika hapa juu, viwili vimesimamia hapa. Hii ndio sunna inayotakikana. Sijui tunaelewana hapa? Sunna hizi wengi tunazipoteza, ima wengine hatujui kuwa ni sunna, na wengine washasoma kwenye vitabu vyao, lakini kwenye matumizi waoni wakitumia. Hilo moja. La pili, kuinua mikono hivi, Allahu akbar. Hii kuinua mikono hivi ni sunna, na hii shahmatul hivi vidole ibhamu hivi kuvielekeza kwenye shahmatul uzni hapa hivi, hizi ziegemee kama vile usawa wa mabega, usawa wa mabega, na hivi vinani vyako vinasogea hapa karibu na shahmatul uzni. Hivi ndio sunna. Allahu akbar. Sasa usije ukatuletea yale mambo ya mjini, usali Allah, yani anapiga kwa hapa tu hivi eh. Allah. Eh bwana, unaleta mapozi hata kwenye swala. Kwenye swala hakuna pozi. Umesimama mbele ya Mungu, na ukisimama mbele ya Mungu utakuwa una heshima ya kutosha, uwe na adabu iliyokamilika kabisa, unaongea na Mola wako. Hivi kama ikiwa umeenda kuongea mbele ya waziri hivi au mbele ya rais, utafanya mambo ya ovyo ovyo, mara umeangalia huko, mara umeangalia huko, utulizi macho, yani unaweza ukatolewa dakika hiyo hiyo. Mbele ya Mungu sasa aliyeumba mpaka rais, we unasimamaje mbele yake na unafanyaje? Ni lazima uwe mtulivu wa kutosha sana. Allahu akbar. Hakuna ile Allahu akbar. Allahu akbar. Tuko sawa jamaa? Haya. Nikija nikikusikia tena Allahu akbar na kutoa hapa kibla, wallahi lazim nakutoa.
Kwa sababu ushasikia. Kwa hivyo usipotekeleza maana yake hutaki, ndio maana yake. Kwa hivyo sunna ziko nyingi, na sunna unatakiwa uzifuatilie moja hadi nyingine. Kukamilika kwa swala inakamilika kwa nguzo zake na wajibati zake na sunna zake. Hatta inna rajula idha salla fi ghairi waqtiha, mpaka mtu akiswali swala kwenye wakati si wake, fakad dayyaaha, hakika huyo mtu ameipuuza swala, ameiswali lakini kwenye wakati sio. Huyu mtu ameipuuza swala. Ala ma ruya fil khabar, kwa maneno yaliyopokewa kwenye hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, inasema anna nabiyya alayhi salatu wassalamu qala, Bwana Mtume amesema, lailatu usriya bi ila sama, ule usiku mimi niliopelekwa mbinguni. Mtume anasimulia ule usiku niliopelekwa mbinguni mimi, raaitu rijalan wa nisaa, nikawaona watu wanaume na wanawake, yudrabuna ala ruusihim, wanapigwa juu ya vichwa vyao, fatasilu dimaghuhum kannaharil azim, ubongo wao unatiririka kama mto mkubwa. Ubongo, unajua huyo mtu kapigwa mpaka kichwa kimepasuka, eh? Ndio ubongo sasa umemwagika. Lakini ubongo wa watu wengi umekuwa kama mto sasa, unapitisha hivi, ubongo unatiririka unakwenda huko. Yaqulun, wale watu wanasema, ya wailahu ya wailahu ya suburahu, e uangamivu wangu, e kuangamia kwangu. Fakultu, nikauliza, Bwana Mtume huyo anasema nikauliza, ya Jibrail, man haula, Jibril we, hao ndio akina nani wanaopigwa hivyo mpaka vichwa vinapasuka, alafu ubongo unatiririka hivi, huku wakipaza sauti ya kulia kujihurumia, ya wailahu wa ya suburahu. Ni akina nani hawa? Jibu lake sikiliza. Qala, Jibril akajibu, alladhina yusalluna salata fi ghairi waqtiha, hawa ni watu waliokuwa wakiswali swala si kwenye wakati wake. Adhuhuri uiswali kwenye adhuhuri, alasiri utaiswali kwenye muda huo, magharibi uiswali kwenye muda wa magharibi. Na hii magharibi hasa ndo watu wengi inatupita magharibi, kwa sababu muda wake ni mfupi sana. Mara nyingine hapa mpaka giza limeingia, adhana haijasomwa. Maisha gani haya tunaishi? Jua likishazama adhana iadhiniwe na swala iswaliwe. Tahakuki hapa ni kuzama jua, sawa? Kwa hiyo muwe makini katika kuangalia jua, na bahati nzuri hata saa tunazo, hata zile timetable zile za nyakati pia nazo zipo mpaka kwenye simu zenu zimo. Kwa hiyo unaweza ukaangalia tu hapa jua linazama saa ngapi, jua linazama saa fulani, na ukiliangalia kule kweli limekwenda. Isomwe adhana, watu waswali swala ya maghrib. Usisubiri eti mpaka adhana ya fulani, hiyo ndio alama yako. Na yule kule naye akichelewa, na wewe umechelewa, umecheleweshwa, sijui ndio umejichelewesha.
Katika swala ya magharibi naona wenzetu wa Palestina pamoja na.
Mtu mbaya sio kwamba ana mabaya yote. Na mtu mzuri sio kwamba ana mazuri yote. Utamkuta mtu ni mbaya lakini ana zuri lake analo. Ile zuri unatakiwa uige, uache. Iga lile zuri, hayo mabaya mwachie mwenyewe. Kwenye masala ya kuswali swala inatakiwa iswaliwe ndani ya wakati wake. Sasa ikiwa ndani ya wakati wake, usije ukapitisha wakati eti kwa sababu nikiswali ndani ya wakati nitamfuata fulani. Kwani fulani ndio mwenye swala? Swala ni amri ya Mungu na ina wakati wake maalum. Angalia sasa hapa watu wataenda kumwagwa ubongo kwa sababu ya kuchelewesha swala au kuitoa swala kwenye wakati wake.
Jibrilu akamjibu akamwambia, alladhina yusalluna salata fi ghairi waqtiha. Wadalilu alayhi, na dalili ya jambo hili la kuswali nje ya wakati ni qauluhu ta'ala, ni kauli yake Taala, anasema fakhalafa min ba'dihim khalfun, na litakwenda kinyume. Fakhalafa min ba'dihim, na litakwenda kinyume baada ya hao. Baada ya hao nani? Ni mtume na sahaba wake. Kuna kundi litakwenda kinyume, khalfun, kundi litakwenda kinyume. Kinyume gani? Adha'u salata, watapoteza nyakati za swala. Watabau shahawat, na watakuwa wanafuatilia matamanio yao tu. Tena angalia, utakuta watu wamekaa kwenye TV wakiangalia nini? Wanaangalia mchezo fulani, wengine wanaangalia mpira, wengine wanaangalia vipindi mbalimbali, mpaka muda wa kuswali tamthilia, mpaka muda wa kuswali unaisha, ye bado kashangaa tu pale kwenye kioo. Adha'u sala wattaba'u shahawati, na wanafuata matamanio yao, yale mapenzi yake. Ah, si nitaswali tu, bado wakati upo, mpaka wakati unaisha, we bado una mambo hayo. Mtihani huu, muda bado unatosha, na sisi tuje tukapitiliza muda saa 2 kamili, panatosha hapa. Tuishie hapo insha Allahu taala. Kesho tutakuja kuendelea nafasi iliyobaki. Allahumma ghanina bililmi wazayyina bilhilmi wajammilna bilafiya wakrimna bittaqwa. Sallallahu.